Wakenya tukuange serious. Unajua sahi kuna mafuriko, vitu zingine tuache kuni tuache. Watu wanadedi na mafuriko, alafu mtu anapost ati protest are disrupting our lives. Ako kutoa maji ndani ya BMW. Hiyo hata ijaniua. Kuna comment sasa ati you should buy a car first before buying a house. Amekunywa maji ndani ya Demio yake. Maandamano haisaidii. Sahii gari yake imejipeleka Gorogoni kutoka West. Ati Ruto two terms. Amepatana na madresi yake tao. Ruto ametujengea affordable houses. Amepatana na nyumba yake. Amepatana na nyumba yake ikienda tao.
Now, watu wangu wa Nairobi ndo nimefika. Nawapatia tu route ya meli. Kwanza siingi Rongai. Mko na tabia ya kudandia meli sana. Na napita na Thika Road, mwisho utakuwa Allsopps. So watu wote mnapitia Thika Road mjikusanye hapo Allsopps. Wase watakuwa area ya Kibera, Kawangware, napita Ngong Road. Wase mtakuwa na area ya West, watu wa Kangemi, hizo area za huko, tunapita huko. Tafadhali watu wa Kibera msibebe Shashamane ndani ya meli. Tuko na wanyama, tuko na wanyama.
Maandamano is disrupting the roads. Anatoa maji kwa BMW yake na bucket ya red kama imezima. Hmm? Maandamano is affecting traveling and I want to vlog. Ameshindwa kulipa $1,000 worth of tickets. Hmm? Because when people are out protesting for unga, they are saying, oh, unga imepanda from 100 bob to 130 bob. Because you can afford it, you think that mi siwezi complain. This thing cuts across. It is fine today they will protest about unga. You know what you protest about tomorrow? The roads. Why? Your Mazda CX-5 is stuck in water kama imezima na imebebwa. Because Kenyan culture imekuwa ati, oh, the people who protest are the poor people. And because me, I have a Mazda and I have a 1 million bob in the account. Oh, and my sugar daddy is an MP. I can't complain. Just wait. This shit cuts across. And we're still not angry enough.
My people, I think Gen Z, they are happy with what is happening in Nairobi. Gen Z, they are happy. Ease of flooding, Gen Zs, they are happy. And one of the reasons why Gen Zs are happy, when they went for the demonstration, when they went to picket, when they went to express themselves to the government about dissatisfaction of the services and the draconian bills that were being passed by those MPs. We saw businessmen and women wakiwa wameshikia maGen Z marungu ati yo wanataka kutuja kutuibia. We saw now other people who owns vehicles wanasema, oh, you are blocking the roads so that we cannot access our businesses. And we saw all kind of drama trying to castigate the demonstrators. But let me tell you, mumeona ile kitu imefanyika pale Nairobi. Mumeona ile kitu imefanyika pale Nairobi. Floods. And now ndo mnakuja kujua what Gen Z they were agitating for. They were saying they don't want poor governance. The resources should be used the way it should be. Now tell me, Sakaja alipeleka wapi those 69 billion za kutengeneza drainage system ya Nairobi from the African Development Bank? Alipeleka wapi? I'm just a concerned Kenyan. Alipeleka wapi? Kazi yake ni kukuja kuambia hapo watu hapa bweksi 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 bweksi. Aibu kubwa, capital city. Inamgharimu nini kutengeneza hiyo drainage system? Inamgharimu nini?
You deserve that.
Unajua ukweli saa ingine inaumaga watu, ukiongea ukweli inauma watu. Na mtu ajaye onja asali hawezi mwambia asali ni tamu. Anaweza ona hivi akwambia "Ah, asali haiwezi kuwa tamu." Juu hajai onja. Na hakuna mtu mjinga kama mwenye hataki kuonja yeye. If you have never seen good governance, wewe unaona Kasongo, mbwegze tu tamu umepewa tau, mbwegze mbwegze tu tamu. Masenke mnakimbiza hawa mashoga. Yeye ako kwa Lexus pale yuko anakula vizuri, ana relax, ana pressure. Ati Nairobi kulikuwa kuna flood give. Wewe ushaona Nairobi kuna flood mpaka magari zinabebwa mpaka kwa manyumba za watu, mavi inaingia mpaka kwa nyumba za watu. Nilikuwa naongea na madhangu, mavi imejaa kwa nini yake. Na madhangu anaishi mtaa poa. Wewe niambia watu wanaishi Kibich, niambia watu wanaishi Mukuru, watu wanaishi Mathare, watu wanaishi Koch, watu wanaishi Dandora. Sakaja kundu yake anakula fiti pali yuko. Kasongo anakula poa. Fala.
Guys, mi niko na swali. Mtu anaweza piga kura yake saa hii? Juu mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka na next year ni mbali sana bana we.
Nyinyi mnapenda kuonea Ruto sijui, oh, kwani kumeanza hizi mashida leo? Oh, everybody has been stealing since independence, sijui nini nini. But he promised better, bro. Ali promise kumaliza hizo vitu zote. He promised. So if he is a man who cannot even keep to his words, then he should not be anywhere near leadership. So I don't understand in what capacity are you making excuses for him? Kuna mtu alimshikia bunduki akamwambia promise the people that you're going to make changes in Kenya? Eh? He set the bar high. So afikie tu bro. Hakuna namna. And as it is, time is gone. Ni one term ban. Kuliko hivyo wakati ya Uhuru, sijui imekuwa hivi tangu lini, watu wamekuwa wakiiba, it is their time to steal. Are you okay? No, are you actually okay? Mtu anaiba future yako. Somebody is playing around with your life. Because hizi pesa wanaiba, sisi ndio tutalipa because most of that money ni loan. Umezalia, utakuja utazalia watoto wako hii Kenya, this same country that is drowning in debt. Nchi yenyewe haitakuwa mpaka na assets coming that time. By the time unazaa haitakuwa mpaka na assets, zitakuwa zimeuzwa zote because you are supporting it, because you feel like 527 is enough for you. Eh? Kuja kutambia unajua mbona hamkuongea tulikuwa shule, wewe ulikuwa hapa nje ulisema kitu? No, ulisema kitu then shut up. Sisi tutaongea vitu zenye tunaona. Wewe zenye uliona ukaacha zipite, usituambie. Sisi hatuwezi anza kupigania vitu za 1900, hizo hatujui. Okay? So ukikuja kuambia you're just being unfair, mnataka kumblame juu ya mvua, but he also blamed Uhuru for the drought. Remember? Niliwaambia kama siku hizi anagonga vibaya sana. He blamed Uhuru for the drought and for the nzige and for COVID and the Ukraine Russia war. Alimblame juu ya kila kitu. So if we blame him, inaitangwa taking a sip of your own medicine. And besides, he promised better. Akifanya campaign, he promised an end to whatever was happening in Kenya. He promised. Hakuna mtu alimshikia bunduki kwa kichwa akamwambia lazima useme hii bro. Hakuna. Ilikuwa tu maneno yake. So I don't understand under what capacity. What capacity do you hold kujaribu kumtetea? Who are you? Kwani wewe na maneno ilitoka kwa mdomo yake nani ako powerful? Bwana, mtuachishe one time. And please learn to hold these leaders accountable. We are tired bwana, we are tired. Tumechoka na wote. Na governors na MPs wa Kiambu, mwende muangalie nini inafanyika Juja, because next time we are coming for you. Actually tunawakujia because Kiambu will not, Kiambu haitakuwa kama Nairobi, at least not under our watch, not under our watch.
Bwana, watu ya Nairobi are seeing things we only see in Kano. Eh? The only difference is that for the people of Kano, the floods always come with a lot of fish that can feed the whole of Nairobi for a full financial year. Eh? The worst realization is that there is no rescue services for the Nairobians stuck in the floods and in the roofs of their cars. Eh? What a joke of leaders. Omera, Make sure your vote counts in 2027. So swim to the nearest IEBC station today and register as a voter, because we shall sweep them the way the floods are sweeping us and our cars. Uwinja maber.
Msijali, hii ni prop content, so siwezi toa kwa sababu it's a prop. Lakini watu wa Nairobi, shida inakuwaga gani? Shida ni nini? Si kuna SHA, nasikia mna complain ati kuna River Sakaja, but si kuna SHA. Kuna affordable housing. Affordable iko. Endeni tu kwa hizo affordable housing nyinyi wote, kila mtu ajipange kwa balcony. Mpande hata lift. Ati mna complain jamani. Kaeni kwa balcony mu oversee the sea. Stop complaining. Sai tu vaa duvet, enda kwa affordable houses zenye ziko hapo. Sasa mna complain nini jamani? Sahi hata mnafaa kila sahi samaki ni cheap, in fact ni free kwa sababu kuna maji kila mahali. Sahi zina swim tu. Mnafaa mshukuru, the government is working. Imewaletea maji ya bure hadi kwa mlango, na si maji tu kidogo, excess water ndio isiisha. Eh? Hiyo maji inakuja na samaki. Imagine. And you guys are complaining ati sijui drainage. Sasa wakiunda drainage, maji excess utatoa wapi wewe? Na mlikuwa mna complain hakuna sijui ati SHA na SHA wapi alileta. No, the government is working. Sijaamini kama government inaweza letea watu maji hadi kwa mlango. That is nice. This government is overworking. Huyo mtu wa madimple, makofi, makofi tena. Kazi ni kutoboka mashavu na kuletea watu maji ya drainage. Umesema hizo ni vitu za matakataka.
Next year mtu utasikia amevotia mtu ati juu ni cute, hata yeye anatandikwa kwenye yako, 'cause this cannot be the serious life we are living right now, 'cause what the fuck? No comment from your president, no comment from your governors, no comment from your senators, no comment from your MPs. And you have seen the type of floods that have been going on since yesterday. The things that it has been doing to people, bro. Are we serious? Yani 1.3 trillion imeibiwa juzi tu. Yani hata wajitolee tu waseme haya basi, wacha tuwape hii 10 million watengeneze barabara, angalau watu wasikuwa na swim ndani ya magari zao. They cannot because they are selfish. Unajua 1 trillion ni pesa ngapi? Like, you're just selfish and greedy. Na we bado uko hapo hujachukua voters card yako ukisema, "Oh, you know, I won't be able to make a difference because it's just me." It's not just you, it's all of us. Go take your voters card. We have to take this government out of office 'cause we can't be serious. Yani hata hey, wanaweza kimbiza watu wao na mahelikopta, lakini chini wanaona watu wakiswim ndani ya magari zao begging for help, but you can't do anything 'cause ulishakula hizo pesa zote za infrastructure on the roads, and now people are swimming also inside their houses. Are we serious? Hata si ushago na kuwa affected na the flash floods, the capital city of a rich country. Juu hatujasota bro, hatujasota, ina flood hivo. Okay, sawa. Wewe na bado hujachukua voters card yako, wewe mtu mjinga wewe. Ebu enda ukachukue voters card next year lazima. And I hope you guys don't forget, because Kenyans, we really have a tendency of forgetting what these people do to us. Please never ever forget. Always inject and a voters card.
Mkiona viatu vangu vya black jamani, huko CBD Nairobi jamani, chukueni mvae namba 41 ni vipi? Nimenunua juzi. Sasa sijui kama pia mtapata kwa sababu mafuriko yamejaa huko. Nakwambia jana nilipata accident for the first time. Sijapata accident tangu nizaliwe jamani. Tulichotwa na gari ndugu yangu, nakwambia hiyo haraka hiyo ya kwenda sijui wapi. Nilikoma. Nakwambia ilikuwa sijua venye kuna mafuriko, ilikuwa magari hazitaki kuja hizo Bolt tukioda zinakataa. Nikachukua bike nyingine nakwambia kankubali. Ah, akaja akanichukua vizuri kwa tungona, nikamwambia mimi nawaia gari basi nifanyie haraka kidogo. Basi ali overspeed ya nani hiyo, nakwambia udhani nilikuwa namlipa extra. Na nilikuwa namlipa tu pesa yenye ilikuwa imeandikwa, although ilikuwa expensive, lakini nevertheless hakuwa anafaa kufanya hivyo. Nakwambia alienda kaingia ndani ya gari. Ui, Mungu wangu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nakwambia sijawahi iona tangu nizaliwe. Nakwambia napata kuwa ninaogelea tu, nina fly. Yaani tuligonga gari, nakwambia gari ndo ndogo, tuligonga like ushapata sijui ile hata ni side on collision kwa sababu haikuwa head on collision, tulikuja na hivi side tukiwa tumemuingia hivi nakwambia. Afu mimi nikarushwa kwa windscreen. Najipata chini ya gari naona tu giza, afu najipata niliamka mbio nakwambia sikia magoti hata haiwezi, nakwambia mgongo shingo haitani. Ah, naamka eti madamu uko vipi, madamu uko sawa? Twende hospitali, twende hospitali wapi? Hebu niacheni nende zangu mmoja, hata ndo mara yangu kwanza kupata accident, nataka nifanye nini? Amke na zingi natetemeka. Niacheni. Watu twende hospitali, ambia sitaki, acha mimi nitakwenda zangu nyumbani, sitaki stories za hospitali. Mimi nikabeba mizigo yangu nakwambia kuangalia viatu vangu vya black vile vimeanguka, sikutaka hata kuvirudua, cheza na aibu ya kupata accident wewe. Hata sisi tamani kupata accident tena kwa sababu ni aibu, mtu mkubwa tu wewe warushwa tu kipepea. Ah, Afu huyo mtu wa Bolt bado amenitafuta eti amenitext na eti angalia. Amenitext bado amenitafuta. Na ujue mind you, after that incident nilimpea 5 star. 5 star kabisa. Nenda mkapatane naye huko.
No one has ever mocked God and gone away with it. No one. Just recently. Recently. Hey, you did it. You did it. And then you publicized it. You publicized it. It was everywhere in all newsroom. No one has ever mocked God and got away with it. No one. Unaona hiyo midomo yenu, hiyo midomo yenu ndo inawaletea hizi shida zote. Hata afadhali if you don't believe, you just leave it to avoid God's judgment. Now look, you are crying floods, you are crying floods, you are crying floods. Now mumeona saa hii mawingu inajikusanya. Munakimbia, munaenda nyumbani. Unakimbia, unaenda wapi? You cannot run away from God's judgment. We are under judgment. Nairobi, we are under judgment. In fact, the big blackmailer over there alisimama katikati ya jiji. You know him, Aden Duale. Katikati ya jiji. And then he mocked the mightiest prophet. He mocked him. In other words, he wanted to equate the mightiest prophet with the dead Muhammad. You can imagine of that. Anyway, tunawaambia, you deserve to be judged. Wacha Mungu wacha wapige proper. Ndo mfunge hii midomo yenu, mnaitumia vibaya because you have freedom. Anyway, the consequences are very severe. Unaweza fikiria, unaweza ongea kitu hivi. Do you remember the story of Los Angeles? Do you remember? They mocked Jesus. And what happened after that? Fire consumed the entire city. Now you want now to Kenyans. Hey, you are joking. You are joking. Anyway, wacheni wachana na nyinyi. Najua mtanikujia na mawe. Piga mawe, ongeza mawe. Lakini mtubu na muoko.
This is another reality in politics. William Ruto from day one has been a very, very unpopular president. Sijaiona president amekuwa very unpopular kwa watu wake. You have subjected Ruto to several situations zenye haezi waambia, lakini political analysts can look at them and they just bring it out for you to see. One, the Gen Zs, you displaced William. Mpaka sasa hivi hajarudi to the right track. Secondly, after you displaced Ruto, he ran for rescue kwa Raila Odinga, Baba. Maybe if Baba was alive today, let him continue resting in peace. If he was alive today as I'm speaking, maybe angekuwa na containment ya the ODM team, because Ruto could consult Raila only. Only Raila. ODM inakuwa in order. That's why at some point Ruto had some pride that now I can do away with the Kikuyus, I settle on the Luos. You get what I'm saying? So akafika kwa Luos, akapata kuna mlima zaidi sababu ya baba kupoteza life yake. So consultants in ODM, there are very many. Ruto anashindwa niongee na nani? Gladys Wanga, niongee na Junet, niongee na Joho, niongee na Sifuna, niongee na Babu Owino, niongee na Orengo. He is unable to divine himself. Who can I consult? Now look at this reality. Ruto anamezea Orengo mate, anammezea Sifuna mate, ammezea Babu Owino mate, sababu ameconfirm with the politics what Sifuna is doing and Babu Owino and James Orengo is what he expected kina Gladys Wanga na Junet wafanye, na wakijaribu kufanya is very costly.
Ni ya pesa nyingi. Unajua kuna reality hapa nataka Wakenya mjue. Na hii itabidi kila mtu aelewe and you share this clip. Ruto anajua mkutano yoyote inayofanyika ya ODM ya wing ya Wanga, Junet, Joho, Oburu Odinga ni mkutano lazima pesa itumike. The reality Ruto also knows mkutano ya Sifuna, Babu Owino hakuna pesa inatumika. With Ruto's understanding in politics, because he mobilized a team in 2022 minus using money. He knows that. So, wachana zile alikuwa anapeana mama mboga nini na nini. Crowd zenye zilikuwa kwa ground, Ruto hakuwa anatumia pesa. People loved him. So sasa hivi wale watu wa kuwa hired, men for hire, youths for hire, itafika wakati wanaenda kuingia kwa ballot bila hiyo hiring. That's why the United Opposition is benefiting from this arrangement. So any crowd you are seeing in William Ruto ama ODM camp pande ile ya kina Wanga, jua ni pesa inatumika. Finally, finally. Ruto, ninajua kuna watu unatumia kidogo wa engage some of the united leaders, united opposition leaders. I know already you are reaching out to Gachagua lakini imekataa. I know you are looking for Natembeya, imekataa. Because you have discovered Kithure Kindiki will not provide anything. Oburu will not provide anything to the table. Wanga, hata viti zao they risk kupoteza. You get it? Region nyingi zimekataa, zimeweka kufuli. Utasurvive vipi? Either you ukubali uingie one term venye umejaribu kufika hapo, ndiposa ujipange baadaye. Lakini one term wewe ndio ulijiletea shida, sababu you dumped a potential constituency yenye imekufanya unahangaika, you are spending a lot of money and there is no hope.